Usiogope. Kwa majina naitwa Victoria Balisidia, natokea Mbezi. Shuhuda yangu kuhusu ndoa yangu. Mimi niliachwa na mume wangu kwa muda wa miaka 6.
Ndiyo.
Lakini baada ya hapo nikawa nimerudi Dodoma. Nilikaa kama miaka 3 hivi.
Ndiyo.
Nikasikia mwenzangu akawa amepata mtu mwingine.
Kaoa.
Ndiyo.
Aha.
Akawa anaishi naye ndani kwangu kwenye nyumba yangu, na wakawa wameishi kama miaka 2 mbele, wakawa wamepata mtoto.
Aha.
Lakini mimi nikawa nipo Dodoma bado. Hakuja wala hakuwa na mawasiliano na mimi.
Aha.
Lakini mimi pia nikawa ni mzito sana kurudi nyumbani. Wazazi wakaniambia nenda kwa mume wako, mimi nikastaki.
Aha.
Nikawa sitaki kabisa.
Ndiyo.
Lakini kuna siku nikawa nimekaa najiuliza maswali mengi sana. Hii hali nitakaa nao mpaka lini?
Aha.
Ningekuwa sijafunga ndoa hapo kweli, lakini nina ndoa. Sasa siku moja nikawa nasikiliza kwenye redio Arise and Shine.
Ah.
Nilivyokuwa nasikiliza ukawa kuna shuhuda nimezisikia mbalimbali. Nikawa nimefurahia, wengine wakawa wanashuhudia kuhusu ndoa zao wameponywa.
Aha.
Na mimi nikasema ngoja nianze kufanyaje, kufuatilia.
Ndiyo. Aha.
Nikaanza kufuatilia Komboa Familia na funga muda mwingine. Ikafika siku mwezi wa 7 ule mkesha usiosahaulika.
Ah.
Nikawa nimeandika maombi yangu. Maombi ambayo nilikuwa nimeyakazia sana, nikamwambia Mungu, kwanza mwanangu yupo form 6, anafanya mtihani.
Twende kwa haraka kidogo.
Ninataka apate 1, kama sio 1 tu. Ninataka Mungu urekebishe ndoa yangu nirudi kwangu. Ilivyofika mwezi wa 12 kwenye mkesha usiosahaulika, nikawa nimekesha usiku kucha.
Ah. Ah. Ndiyo.
Nikamwambia Mungu, ndani ya mwaka wa 2025 nataka niwe nimerudi kwangu. Japo na mwanamke bado hajaondoka, lakini wewe utajua ataondokaje. Basi nikawa nimefunga ule mwezi wa kwanza.
Ndiyo.
Nilivyofunga Mungu akawa amenijibu baada ya mfungo kuisha.
Nini kimetokea?
Kilichotokea, mume wangu alinipigia simu akaambia nirudi nyumbani. Na yule mwanamke akasema mwenyewe nataka niondoke, kanipangie chumba.
Mume wako?
Kwa yule mwanamke aliondoka na mimi nikarudi kwangu.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Mume wako yuko wapi sasa?
Mume wangu yupo, sema leo amesafiri kikazi kaenda Morogoro.
Amen.
Baada ya kurudi, nilirudi na upako wa kibabe.
Ah. Wakibabe.
Ndiyo maana mume wangu alikuwa hapati kazi, akawa hana hela, akawa analalamika, lakini nikamwambia tulia, kuna madhabahu. Basi akaenda kazini siku hiyo, akapata kazi, akapata hela, akasema sasa ngoja turekebishe nyumba. Akarekebisha nyumba na vitu vingine vidogo vidogo.
Aha.
Ilivyofika mwezi wa 12 mwaka jana, akaniambia sasa hapa maana kazi zangu naona zimefunga, sijui nitafanyaje.
Ah. Aha.
Nikamwambia tulia, maana mtumishi amesema kwamba Jumapili ataombea pasipoti. Kwa sababu wewe hauna pasipoti, leta kitambulisho chako. Akanipa kitambulisho, nikamwambia unaamini? Akaniambia ndio ninaamini. Basi ile siku ilipofika ibada kuombea pasipoti, nikanyanyua kitambulisho chake. Nilivyokinyanyua, mtumishi ukaombea, ukasema tunaende tunavyotaka. Nikaandika maombi, nikasema nataka mume wangu apate kazi dabo dabo. Nataka mume wangu apate kazi zenye hela nyingi.
Aha.
Kwa kweli ilivyofika wiki moja, yule mwanaume akaanza kuwa busy, anaamka usiku. Akaja akapata hela. Alivyopata hela akanunua gari.
Akanunua na gari.
Ndiyo, kanunua gari. Mtume akaja akanunua kiwanja. Akaja kununua tena na nyumba ambayo ipo Kwembe.
Gari, nyumba.
Gari, nyumba na shamba lipo Vigwaza, na tuna shamba lingine tena eka 10 tumelima kijijini Dodoma pale Mkoka.
Amen. Wameongezeka, wamepungua? Utaongezeka tu, hautapungua.
You will increase in the never be decrease.
Umefurahi?
Nimefurahi sana mtume.
Amen.
Nina binti yangu huyu hapa, alikuwepo ndoa yake ni vigumu sana mume wake kutaka kufunga ndoa na binti yangu.
Yuko wapi?
Huyu hapa.
Aha.
Lakini akaja tukaomba, tukaandika maombi. Sasa yule mwanaume akaja akasema nataka kumvisha mke wangu pete.
Ah.
Akamvisha pete na ametangaza kwamba mwezi wa 6 ana harusi, ila ana ushuhuda wake mwingine wa mtoto wake huyu hapa atasema mwenyewe.
Harusi. Mungu amekutendea nini?
Kwanza namshukuru Mungu sana wa madhabahu hii, amenitendea kwa ukubwa sana.
Amen.
Mwaka jana mwezi wa 3 nilienda kujifungua mtoto huyu hapa.
Aha.
Wakati nimefika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi, mtoto wangu nilijifungua kwa njia ya operation.
Inua juu mbegu yako. Aha. Baba na
Baada Baada ya kujifungua huyu mtoto alitoka akiwa salama kabisa, lakini ndani ya nusu saa mtoto alibadilika, alishindwa kabisa kupumua na alibadilika na kuwa rangi ya bluu. Baada ya pale mtoto alihangaika naye kwa ajili ya kumwekea oxygen, lakini bado ilishindikana. Kwa hiyo ikabidi apelekwe rufaa. Kufika kule mtoto aliwekewa oxygen, lakini bado alikuwa katika hali mbaya.
In Jesus name, pokea baraka.
Nilijiungamanisha na madhabahu hii kwa kutumia maji na mafuta. Nakumbuka ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 3, ilikuwa ni komboa familia ya maombi ya kuvunja. Ile siku ni kama vile yale maombi yalikuwa kwa ajili yangu. Nilivunja, lakini bado nilijiungamanisha na ibada ya kesi yako imeisha ambayo ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 4.
Pokea. Ndio, pokea baraka.
Ile ibada niliandika kesi yangu imeisha kwamba mtoto wangu aache kutumia oxygen na atoke ICU.
Amen.
Lakini ile siku baada ya kumaliza ile ibada, ilipofika saa 7 nilienda kunyonyesha mtoto. Kufika kule nilimkuta mtoto ana oxygen puani.
Pigia Yesu makofi.
Madaktari wanashangaa na sisi tulikuwa tunashangaa ile oxygen.
Pokea baraka. Aha.
Receive blessing.
Baraka.
Baada ya pale nikaendelea kujiungamanisha na komboa familia ya saa 3 usiku na saa 8 usiku. Nashukuru Mungu, niliandika ndani ya wiki hii mtoto wangu atoke kwenye kile chumba cha oxygen. Nashukuru Mungu kweli ndani ya ile wiki tulifanikiwa kutoka na mtoto mpaka leo yuko salama.
Amen. Pigia Yesu makofi.